Hana akili. Kwanza kwenye maisha ukiona unamtaja sana mtu kakuzidi. Hilo mtambue. Mimi ninokaa nyumba ya chini, nyumba ya kupanga, lakini kila nikiamka wale wenye elimu, wale wa kukutana na matajiri mabilionea, jina langu lipo kinywani mwao. Kwa hiyo nimewazidi, kuna kitu, hilo mtambue. Karudi Dubai kakaa siku moja tu kama muuza askrimu aloenda kuunga vya askrimu vya maji ya baridi. Tofauti na mimi nilopelekwa na shirika la ndege ya Tanzania, nimekaa siku 5, nimepelekwa utalii, nimepelekwa wapi? Na sijapelekwa kupiga kelele. Yeye tangu alipopelekwa njia nzima kashikishwa maiki ile. Kelele koli na kauka. Hela zinatafutwa kwa shida jamani. Hebu nisaidieni nyinyi wasomi. Sawa. Kwa hiyo yule mimi kwangu namuona kama mtu mjinga, haniwezi, nimemzidi. Karudi tu Dubai, ataja pumzika nyumbani kwake kwenye kibanda cha mkataba kile. Kaanza kupiga kelele. Yeye, huyu alikuwa hivi, huyu anachukua vya watu. Kwenye maisha lazima changamoto ziwepo. Hata nyie mpaka mmefikia hivi, hatujui changamoto zenu. Ulikuwa unashinda darasani uingii, unashinda polini, unashinda nyuma madawati, labda ulikuwa ukitumwa urudi nyumbani. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto hizo zipo. Sijui kuambiwa kuchukua vya watu ni maisha ya kawaida kwa binadamu. Sawa. Si bora mimi yangu miyajua au siyajua ya wengine inakuwaje? Sio, umenielewa? Kwa hiyo yule ni mtu mjinga, nimemzidi kimaisha. Sisemi nimemzidi kimaisha, nimemzidi kiakili, elimu dunia. Ndio maana yani mimi namtapa shida, yeye na yule mwenzie nawapa shida sana. Kama mtu una PhD, sio una PhD, kwa nini kila saa unanitaja mimi nisiojua hata kuandika jina langu? Hivi nakwambieni akilini. Yeye kila akienda sehemu lazima Doto Magari ulikuwa hivi, sijui Doto Magari ulikuwa hivi. Kwani ndio mimi duniani peke yangu? Au ndio mimi mfanya makosa? Au ndio mimi nilokuwa na changamoto kubwa katika nyuma ya maisha yangu jamani? Hebu nisaidieni huyu mtu mjinga mwenye kipara kake kibaraza cha kamari. Bichwa lake baya kama bundi kwenye ndege yuko hivi na kitaulo chake. Watu wamemzumu, watu wenye elimu zao. Doto huyu mtu anakutukana sana, ngoja tumzalilishe. Ni abiria wenzio wale, wasili wangu. Anahangaika mpaka mtu atoke chooni msalani yeye ndo akae. Alafu ukifika pale VIP una ndege watu wakishuka unakimbilia VIP. Unaanza kupiga picha. Wewe kweli una masters wewe? Wewe, in sisi knew some people there you know cockroach tupa nje ya gate, get out.
Anadai ni mwanafunzi wa UDSM.
Basi ndo anawazalisha wanafunzi wenzie. Kwa nini unaongopea jamii? Kwa nini unatafuta maisha mazito ukatoe bado? Kwenye uzito hujafikia. Kwa nini unatafuta mabawa makubwa watu wakuone ukiamka mabawa huyo kapi? Una mabawa gani wewe? Elimu yako ya chini tu ya kukanyaga ardhi. Una elimu dunia kama sisi, Matiknation wazawa. Nitakusumbua sana mdogo wangu.
Mateknician
Matiknation wazawa nitakusumbua sana. Sawa? Eti watu wamekuzumu huko kajambanani namna hii. Utafikiri kwenye mwendo kasi, kwenye mwendo kasi mtu ana siti yake. Unahangaika na kitaulo umeshika bichwa kama bundi. Unaona noma. Mzungu kaja paka atoke chooni ndo ukae. Why? Why some people, you know? Which cockroach? Una akili wewe taila. Elimu yako ndo likoishia hapo.
Bado kwenye zile kauli zake alikuwa anasema kwamba huyu jamaa amekaba watu wengi, anatakiwa afuate kila mmoja aweze kumwomba msamaha.
Nani bwana, kuna mtu utamkaba mtu duniani hivi jamani?
Yeye alishuhudia hili.
Kwa afya yangu niliokuwa nayo nyewe waandishi wa habari, hivi mimi naweza kumkaba mtu kweli kwa mtazamo wenu? Hivyo jitu kama ulivyoshiba jitu la bara naweza kukuniga jamani? Hivi anakosa contact za kuongea kwenye jamii. Yeye anavyoona labda atanichafua. Kumbe wala watu wanamuona wewe kwa maisha yaliyotokea Doto. Hizo story kama unazirudia, sisi tunamjua Doto vele weli. Kalianza kupiga debe, alikuwa mtoto wa mtaani. Na mimi nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Si bora ikaja juzi tu mitandao ndo kaikuta. Mimi nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Hey, uliza serikali itakwambia mimi nilikuwa nani. Hey, nilikuwa mtu mwema mitaani, nilikuwa mtukutu. Hey, kwa hiyo nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Serikali yenyewe inanitambua. Kwa hiyo yule akiongea anaonekana ni mtu mjinga.
Lakini kuna namna yoyote maneno yake yanakuumiza Doto?
Hayaniumizi chochote, ni changamoto za maisha. Ndio maana narudia pale pale, hii ni changamoto. Hata wewe sasa hivi unaweza ukaambiwa ukipata riziki kidogo, alikuwa media fulani, alikuwa na mojioji sana Doto Magari ndo alimpa umaarufu. Kwa hiyo ni changamoto. Yaani mimi naona watu wale mbona si yeye wako wengi sana wataibuka. Si yule mwenye bichwa kama bundi, wako wengi watakuja wenye maneno yale.
Watakuja
Kwa hiyo mimi kwangu ndo anazidi kunipa faraja, yale maneno yanazidi kunipa uhai mrefu.
kabisa.
Leo mapema leo Issa Tambuu.
Ina maana wao ndio walobakia kuwa washuhuda wa stori za watu za kimaisha. Basi
Katika vitu alivyozungumza ni kuwa huna uwezo kuisafirisha familia yako kwenda Dubai kula bata.
sasa yule kasafirishwa na nani jamani? Hebu acheni ile familia. Hivi familia unaijua? Wewe kichogo, familia unaijua? Familia watoto 6, watoto 5. Ile familia sasa. Ile familia sasa kweli. Hivi mtu mwenye knowledge yako unaweza kusema nina familia? Hata vidole vyake vingi. Unasemaje una familia? Vidole vyake vya mkononi vingi.
Lakini si alikuwa na mtoto pale.
Leo unasema eti nina familia. Ile familia sasa. Hebu acha bwana, tusifike mbali kwenye jamii bwana.
Mtoto na mke.
Tuwaheshimu wale wazazi wetu, tuwaheshimu watoto, tuheshimu mke. Lakini ile kauli yani kwangu mimi haijaniingia. Yaani unasema una familia hata vidole vyako vya mkononi vingi. Familia unaijua eh.
Tuheshimu tu familia, mke na watoto. Amwangalie Garabii mdogo wangu mwenye bichwa kama box. Angalia wale watoto walivyofanana kama maandazi. Yule ndo ana familia Garabii.
Garabii ndo Ila Mwijaku
Ndo ana familia watoto 8. Ah, bwana yule anatania tu, anataka sifa. Hivi unaijua familia? Garabii ndo familia imetimia vidole vyake vyote 6 ndo watoto wake wale. Yule ndo ana familia Garabii. Na ndio maana unaona hana maneno na mtu, anapiga kazi. Sio yule kila akiamka yeye kuwataja watu midomoni mwao. Alafu watu unawataja sasa, maisha yetu ni hali ya kawaida. Bora umtaje mtu unaojifanya yeye nabii kama wewe, gorofa lako la mabox la mkataba ile unaodaiwa mpaka mabomba kukogea, kesi iko mahakamani. Sisi mbona tuzungumzi? Lakini wewe kila ukiamka Doto Magari. Mimi na nini, mimi hata kadi ya benki sina. Kadi ya benki sina, maisha yangu ndo haya, atonipa mtu ndo hiyo ikae mfukoni jioni nimalize. Sasa leo inakuwaje wewe kila ukiamka unaenda kutangaza makampuni ya watu, umeajiriwa kwenye maredio ya watu fudenke, unaamka unaanza kumtaja Doto. Taja kampuni iliyokuajiri.